Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Bil amsi al-qarib, jana tulizungumzia umuhimu wa Muislamu kusoma dini na tukafafanua mtu ambaye mara nyingi hakujihusisha na kusoma dini huenda akatatizika katika mambo mengi katika dini, au huenda ikawa anafanya ibada akidhani kwamba anapatia, kumbe anakosea. Na ndio maana sahaba aitwaye Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu alikuwa akisema, kun aliman, kun aliman au mutaalliman au mustami'an au muhibban wala takun khamisan fatuhlika. Kun aliman, jitahidi uwe msomi. Kama hauwezi kujitahidi kuwa msomi, kun mutaalliman, basi kuwa mwanafunzi. Jitahidi uwe ni mwanafunzi wewe. Basi kama hauwezi ukawa mwanafunzi, au mustami'an, basi kaa japo uwe unasikiza hiyo elimu. Au muhibban, basi kama huwezi kusikiza basi penda, angalau ingiza mapenzi katika moyo wako kuipenda hiyo elimu. Hata kama huwezi ukawa mwanachuoni, huwezi ukawa mwanafunzi, huna nafasi ya kusikiza, basi japo penda. Jamanini, mimi napenda hiyo elimu, lakini sema tu sina hiyo nafasi ya kukaa na kusikiza, lakini napenda. Yaani japo ufikie kiwango hicho cha kupenda tu, lakini bila kutekeleza. Wala takun khamisan, wala usiwe ni mtu wa tano asiyetaka kuwa mwanachuoni, asiyetaka kuwa mwanafunzi, asiyetaka kusikiza wala kupenda. Usiwe ni mtu wa tano huyo. Fatuhlaka, usije ukaangamia, sababu wewe itakuwa sasa ni bahaluli. Na wanachuoni wakaeleza vigezo vya mtu kupata elimu. Wewe unapotaka kuwa msomi au unataka kupata elimu, lazima uwe umekamilisha masharti saba. Kama umekosa haya masharti saba, tafuta sehemu ukakae tu, usubiri kufa. Huna lolote utakalolipata katika elimu. Kwa lazima kwanza ukamilishe haya masharti. Unajua zamani tuliambiwa ili shule iitwe shule lazima pawepo na walimu, pawepo na wanafunzi, pawepo na hiyo shule na pawepo na syllabus. Kama hakuna kimoja, kama kipo basi bado walimu kama wapo lakini hakuna wanafunzi, hakuna lolote. Au wanafunzi wapo lakini hakuna walimu, hakuna lolote. Au jengo lipo, mwalimu yupo, wanafunzi wapo, lakini hakuna syllabus, pia hakuna elimu. Au syllabus ipo lakini walimu hawapo, wanafunzi hawapo, jengo bado. Lazima vikamilike hivi.
Na wanachuoni wakaeleza kuna masharti 7 ukiyakamilisha basi wewe unaweza ukawa msomi na utaipata elimu. Kama hauna hiyo basi itakuwa ni vigumu. Jambo la kwanza, al-aqlu, lazima uwe na akili. Kama hauna akili basi huwezi ukasoma. Tuseme jamanini, tuwakusanyeni wenda wazimu wote tuwapelekeni skuli, kutasomwa huko, sababu hichi kifaa cha akili Allah amekiweka ndicho kifaa cha kupokea. Utapata mwalimu upata shida akikumbana na mwanafunzi ambaye akili yake ni nzito, sababu hata hizi akili zina upeo, zinatofautiana kwa mtu hadi mtu mwingine. Hatuwezi tukasema akili zetu zote ziko sawa. Kuna huyu anafikiria na ana miundombinu, ana mbinu mbalimbali. Kuna mwingine akili yake imelala, imezubaa. Na pia wanazuoni wakasema kuna vitu mwanadamu akifanya, anafanya akili yake inafungika, yani imefunikwa. Yeye hafikirii mbali, anafikiria hapo hapo. Wakasema kama mtu anayeangalia vipindi sana, yeye na masimu tu. Kwa hiyo anapokuwa anatazama kipindi huwa akili yake yote iko pale. Mtu huyo hawezi akawa mbunifu, kubuni jambo, kuwa na mawazo ya kutengeza kitu, sababu akili yake imefunikwa pale. Na ndiyo changamoto iliyoletwa katika mabara ya Afrika, ya kwamba tunaletewa vitu vinavyopoteza akili yetu kutazama kwa muda mrefu. Wenzetu kule wanachapa kazi, afikiria leo nitengeze nini, leo nibuni nini, leo ni wanabuni wakitengeza. Kwa hivyo wametuletea hayo ma TV, watoto wetu wanakaa masaa mengi kuangalia. Hata akiwa darasani yeye anafikiria kile kipindi, leo ni siku gani, leo ni siku ya kipindi fulani, akili iko huku. Sasa niambie, huyu mtoto atakuja kubuni jambo? Anaweza akatengeza hata baskeli ikiharibika mpaka kwa fundi, mpaka hata kushona kiatu hawezi, mpaka kila kitu fundi fundi, kwa sababu akili ilizubaishwa. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo Allah ametupatia hii akili, ambapo akili hii ukiichokonoa itakufumbulia mambo mengi tu ya ajabu. Tembea mjini, tembea wapi, uone vile watu wamejenga vitu vya ajabu. Ni akili ile, ni akili imetumika. Wewe utabaki washangaa, du, meli njengwa kubwa kama jumba, wamejenga jengaje? Ni akili ile. Mtu alikaa akawaza, akawazua, akawaza, akawazua. Wakasema sisi wa Afrika, niliona katika dictionary moja ya zamani ya Kiarabu ilikuwa inaeleza definition ya mtu Mwafrika ni mtu gani, Mwafrika ni mtu gani? Sasa inafafanua, tuseme labda ni Mwarabu ataka kujua Mwafrika ni mtu aina gani. Kwa hivyo inafafanua pale, ikawa imeandikwa shabun min basharati sauda, ni aina fulani ya watu walio na ngozi nyeusi, yatamayazuna bilaunin aswad, ni aina fulani ya watu walio na ngozi nyeusi, natin, yenye kutoa harufu kali. Idha jau saraku, wanapokuwa na njaa wanaiba.
Wa idha shabi'u zanu, wanaposhiba uzini. Wakaeleza mambo mengi sifa zao yani, na kwamba hawana mbinu za kufikiria, wao wanafikiria tumbo. Waafrika kazi yao ni kufikiria tumbo, nitakulani, nitakulani. Wakati wale kule wanafikiria nitajenga vipi, nitabuni kitu gani, nitatengeza kitu gani. Sisi tunafikiria lishe. Kwa hiyo kazini, jioni, asubuhi tunafikiria lile tumbo. Ndio maana sasa akili zetu zimefungika na chakula tu. Wale kule akili yao wafikiria nitaacha historia gani ya nimeleta jambo gani jipya duniani. Kwa hiyo kila uchao unasikia ametengeza hii, mara atengeza hivi. Wewe Mwafrika ukiletewa washangaa, hii simu nayo kuna waya gani hapo inawasiliana na mtu kwa hapo wazungumza naye kule, utakaa mpaka ufikirie. Hebu kaa tu ufikirie inakuwaje kuwaje. Unazungumza na mtu hapa anakusikia kule Nairobi. Lau kama ni wewe ungeliambiwa hebu tafuta njia ya kufanya hivi, utakaa ukiwaza ukiwazua, haiji, sababu akili ilifungwa. Kuna vitu labda ulitumia, kuna vitu uliletewa, hauwezi ukabuni jambo. Tutabaki tunalima na labda biashara, lakini eti japo kutengeza baskeli. Nilisikia mmoja asema mpaka bakuli ile bakuli imeandikwa made in China, mpaka kibakuli Mwafrika kitoke China kile cha plastiki. Sababu ya hata ile kufikiria ile plastiki inatokana na nini. Kwa hiyo ni akili hii wasema, ukiichokonoa ukajaribu kuivumbua, basi itakufanyia mambo mengi. Ndiyo kitu kikubwa kilichowekwa katika mwili wa mwanadamu. Tuliwahi kuzungumzia vitu vitatu ndio rasilimali yako wewe. Vitu vitatu: akili na roho na afya. Hivi vitu vitatu ni muhimu sana katika maisha yako: akili na roho na afya. Ndio maana kama hauna akili utaitwa mwenda wazimu, kama hauna afya utaitwa mgonjwa, kama hauna roho utaitwa maiti, unaitwa kitu chengine. Kwa hivyo ili uweze kupata elimu lazima pawepo na akili. Wale ambao hawana akili Allah amewaondoshea lawama, wakiwemo wenda wazimu. Na kuna wengine si wenda wazimu, lakini wamezeeka kiasi ya kwamba sasa hawafahamu lolote. Huwezi ukamwita mwenda wazimu, utasema amepiswa labda, hana yani akili inakuwepo mara. Wote hawa sheria imewaondoshea lawama kwa sababu hawatambui sheria. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqiluna, hakika mazingatio yanayotakiwa kuzingatiwa katika Qur'ani ni kwa wale watu walio na akili, lidhi hijr, walio na akili. Ndio maana siku ya Kiyama Allah anawauliza, afalam takunu taqiluna, kwani mlikuwa hamna akili? Wewe ukatekeleza ukamua mwenzako, ulikuwa huna akili ya kutambua kwamba ni makosa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ili mtu awe apate elimu lazima akili iwepo, na akili zinatofautiana, tumeeleza. La pili, alhirsu. Alhirsu, kupenda, pupa. Ikiwa umependa kusoma ndio utasoma, lakini kama hupendi, walazimishwa, hautosoma. Lazima hirsi iwepo. Hirsu ni pupa, hamu ya kitu kinachokusukuma wewe bila kusukumwa na mtu kufanya jambo. Ndio maana wanazuoni utofautisha baina talib wa tilmidh. Katika lugha ya Kiarabu kuna talibun, mwanafunzi, tilmidhun ni mwanafunzi pia. Lakini wakatofautisha wakasema talib Ni yule mwanafunzi aliyejua umuhimu wa kusoma. Kwa hivyo hasubiri mama amwambie nenda skuli, nenda, mwenyewe anajituma. Talib anatafuta mwenyewe elimu. Utampata mwenyewe amechukua kitabu anasoma, mara mwenyewe asubiri kuambiwa. Huyu ndio talib. Tilmidh ni yule wa kupigwa fimbo, kwani hujui leo ni chukua, yani wewe ni wa kusukumwa, ile hamu haipo, hajajua umuhimu wa kusoma. Kama vitoto vidogo wale hawajajua umuhimu wa kusoma, kwa hiyo mpaka wasukumwe, wanaitwa tilmidh. Sasa alhirs, pupa lazima iwepo. Kama hauna pupa, wewe umekaa darasani au darsa inaendelea, wewe hauna ile hamu, kwa hiyo utakuwa wasikia huku ikitoka na kule. Tuliambiwa zamani ya kwamba wanafunzi darasani wamegawanyika makundi matatu, au wale watu wanaokaa kusikiza masomo, kusikiza mawaidha huwa wako sampuli tatu. Kuna wa kwanza anasikiza kwa makini, akasikiza na sikio moja yakaingia akilini, na kuna mwingine naye anasikia na sikio hili yakatoka na huku, na kuna mwingine naye hasikii kabisa, hayupo, yupo kimwili lakini akili iko mbali. Ndio wale waliozungumziwa katika Qur'ani, wa in yaqulu tasma liqawlihim, wa in yaqulu tasma liqawlihim ka'annahum khushubun musannada wa minhum man yastami'u ilayk hatta idha kharaju min indika qalu lilladhina utul ilm madha qala anifa. Allah sema kuna watu wanakusikiliza wewe Mtume Muhammad kwa makini, lakini hawapo, akili zao ziko nje. Hata idha kharaju min indika, mpaka wanapotoka mawaidha yameisha, wanaanza kuwauliza watu kule nje, leo kulikuwa kwa zungumzuani, madha qala anifa, alikuwa anasema nini? Nilikuwepo lakini siku. Wamejaa ndani ya Qur'ani, wameelezewa watu hawa. Kwa hiyo yupo mtu amekaa, ile hamu haipo, amekaa tu hasikizi, akili iko nje. Na kuna mwingine anasikiza lakini atoka na huku, na kuna mwingine anasikiza na kuyashika. Na labda habari hii ilipatikana wakati nabii mmoja alikuwa anaitwa Hizqiyala, Nabii Allahi Hizqiyala, Ezekia, Nabii Allahi Ezekia aliyetajwa katika Qur'an Suratul Baqara pale, ya kwamba Nabii Allahi Hizqiyala alipopita, kwa sababu imeelezwa katika Qur'ani ya kwamba palikuwepo na kijiji kimoja kilitoroka ugonjwa wa tauni, ugonjwa ule kama wa kipindupindu hivi ulikuja katika kile kijiji. Ugonjwa ule ulikuwa ukiingia katika kijiji watu wengi wanakufa, yaani anayepona ni wawili watu wachache. Sasa ugonjwa ule ulikuwa unakuja kama adhabu kutoka kwa Mungu, ukakijia kile kijiji, na ilikuwa imesemwa ugonjwa ule ukija hakuna kutoroka, mbakie pale, uwachambue wale wenye kuchambuliwa, kisha wabakie wenye kubakia. Sasa ugonjwa ule ulipokuja, nusu ya kijiji kile wakatoroka, wakabaki nusu. Ugonjwa ukaja ukawashambulia wale waliobakia, wakasalia wachache. Ugonjwa ulipoondoka, wale waliotoroka wakarudi salaman salimini, wakiwa wote wazima, hakuna aliyekufa. Wakija wanapata wenzao wamekufa, wamebaki wachache. Hao wachache waliobakia wakawaambia wenzao hao waliotoroka, huu ugonjwa ukurudi tena, Tutatorokani sote, sote tutatoroka, tuone utampata nani hapa. Ule ugonjwa ukarudi tena. Sasa Allah anasimulia hapo, kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut, wakatoroka kijiji chao, nao walikuwa ni maelfu kwa maelfu. Wa hum ulufun, nao walikuwa ni maelfu kwa maelfu. Wanatoroka kijiji chao kwa nini? Hadhara almaut, wanaogopa kufa, wakakimbia jangwani kule. Walipofika jangwani, Allah asema katika Qur'ani, faqala lahumullahu mutu, Allah akasema kufeni. Wakafa wote, wote wakafa jangwani wote. Famarrat bihim sinina, miaka na mikaka ikapita juu yao, wakabaki ni maskeleton, mifupa iliyochakaa, lakini imesambaratika, yani imekuwa kama uwanja wa mifupa. Famarra bihim nabiyun yuqalu lahu Hizqiyala, siku moja akapita nabii mmoja hapo, alikuwa na safari zake, anaitwa Ezekia, kwa Kiarabu Hizqiyala, naye alikuwa na mkongojo wake bakora. Akasimama pale, anashangaa, anatazama ile mifupa. Sasa hapo asema akawa anaingiza bakora ndani ya fuhu la kichwa katika sehemu ya sikio, analiendea fuhu la kichwa, anaingiza jiti ile bakora yake, ingiza, anasema ah, huyu alikuwa asikii, si unaona huu mti hauingii, huyu alikuwa kichwa ngumu sana. Anatoa, anaingiza katika sikio lingine, gongo la ingia nusu, ah, huyu anasha alikuwa anasikia huyu. Akiingiza katika fuhu lingine, gongo linapitiliza upande wa pili, ah, huyu alikuwa akisikia na huku yakitoka na huku. Ndio maana wakasema wanaokaa kukusikiza huwa wako hivyo. Ndio Nabii Hizkiala akawa anashangaa, akasikia sauti Allah inamwambia, watakaoonyeshwe jinsi Allah anawafufua hawa, iambie hiyo mifupa, ya ayatuha idhama nakhira, enyi mifupa ilikwisha chakaa, inna Allaha ya'murukunna, hakika Allah anakuamrisheni mkusanyike, kila kiungo, kila mfupa urudi eneo lake. Mara mifupa ikaanza kurudi, mkono huu unajiunga hivi na hivi. Allah katika Qur'an anasema thumma ahyahum, faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum, Allah aliwafisha kisha akawafufua. Ilikuwa ni huyu Nabii Allahi Hizqiyala. Kwa hiyo nimeleta hiyo kuonesha wale wanaokaa kusikiza huwa wako hivyo, lakini mtu aliye na pupa na raghba na kupenda kile kitu utakijua katika taaluma yoyote ile, hata kama ni kuendesha gari, kutafuta, ukiwa una hamu ile, mbona utashika kwa haraka. Ndio maana mwanafunzi upasi mtihani kwa lile somo alikuwa anapenda. Kwa hiyo utaona mwanafunzi ame somo fulani huwa silipendi, kwa hiyo yeye atakuwa failure katika lile somo. Lakini yale masomo ambayo amewekea mapenzi na pupa, basi ndio utakayoyashika. Kwa hiyo jambo la pili unaambiwa alhirsu, lazima uwe na pupa, kupenda, utasoma. Lakini kama wasukumwa itakuwa shida. La tatu, atawadhu, kunyenyekea, yani kuondosha kibri. Usiwe mwenye kibri. Siku zote mwenye kiburi na majivuno hana lolote analojifunza kutoka kwa mwalimu wake. Inahitajika Uwe na tawadhu, uwe na unyenyekevu mbele ya mwalimu. Sasa mwalimu anapokuambia andika, sitaki mimi, nyosha mkono kucha, sitaki, ukawa na majivuno, mbona hautosoma wewe? Wakasema alilmu walkibru, elimu na kiburi ni kama maji na mlima, ni kama maji na mlima. Elimu ni maji, kiburi ni mlima. Wajua mwenye kiburi anaitwa ni mlima kwa sababu huwa anajivuna, anajifanya yuko juu hivi kama mlima. Sasa maji huwa hayapandi mlima, hayapandi mlima. Ukitaka maji yapande mlima, ni uhakikishe ule mlima umeenda chini, sasa maji yatapanda. Sasa mwenye kiburi na majivuno hana lolote alisomalo. Inahitajika mwanafunzi awe mtiifu na aondoshe kiburi katika moyo wake kwa mwalimu anayemfunza, ndio atapata baraka ya elimu. Kwa hiyo ndio maana wakasema atawadhu. Ukikosa tawadhu, basi hutonyanyuliwa na Mungu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man tawadhaa lillahi, atakayenyenyekea mbele ya Mungu kwa ajili ya Mungu, wacha mimi niwe mnyenyekevu, rafa'ahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Kwa hiyo usiangalie yule mwalimu anayekufundisha na wewe vile ulivyo. Ah, mwalimu mwenyewe maskini huyu ataniambia nini? Mwalimu mwenyewe huyu ni mdogo, mimi ni mkubwa, ataniambia nini? Kwa hiyo hutosoma. Elimu inatafutwa mahala popote. Zamani ilisemwa khudhil hikmata walau min afwahi almajanin, chukueni elimu na hekima hata katika vinywa vya waenda wazimu. Mwenda wazimu anaweza akatamka neno la hekima. Sasa wewe usiangalia mwenyewe mwenda wazimu huyu, wewe angalia alichotamka. Mwache yeye na mwili wake na mwenda wazimu na nini, lakini angalia anayotamka. Yatuhusu nini mwenda wazimu wake? Tunaangalia anayotamka. Kwa hiyo unapokaa kwa ajili ya kusoma, kusikiza darsa, wewe usiangalie yule anayezungumza yukoje, ni maskini, je, ni msomi, je, yuko hivi. Wewe angalia anayoyatamka, chukua hayo, alafu mwache yeye vile alivyo. Ndio maana leo watu wapo, labda mtu ni msomi, ana elimu na anajua kuzungumza, lakini huenda tabia yake mbaya mbaya. Sasa utapata mtu, mimi simsikizi yule mwenyewe ana tabia mbaya. Wewe sikiza anayoyasema, je, ni mazuri na amchukua tabia yake, mwache yeye na tabia yake. Huenda ikawa anasema jambo ambalo litaleta manufaa kwako. Sasa wewe usiangalie fulani uko hivi ukasema mpaka mimi humwangalia mtu vile alivyo na yale anayozungumza. Wewe angalia anayosema. Khudhil hikmata walau min afwahi almajanin. Kwa hivyo atawadhu, nyenyekea, kuwa mnyenyekevu, na hapo utapata elimu. Vinginevyo hutopata elimu. Ukiwa na majivuno hutosoma, na hata kama ile elimu utakuwa nayo itapotea. Ni wangapi katika wanafunzi walifanya ujeuri shuleni wakafukuzwa, wakamwambia sasa hakuna, hivi sasa wazunguka mitaani, wamekuwa ni vijana wa mitaa. Kwa sababu gani? Alijifanya, alikuwa na majivuno, aliambiwa labda fagia hapa, kakate nyasi, alikataa kunyenyekea, hatimaye alifukuzwa. Nakumbuka kuna darasa zima lilifukuzwa, darasa zima, kisa wameambiwa wakaoshe choo, wakaoshe choo, tukaoshe choo sisi, wakafanya mgomo. Kwa hivyo amri ikaja, nyote muende nyumbani, wala msije na wazazi. Na ilikuwa muhula wao wa mwisho. Tena wakaambiwa hakuna kuja na mzazi, na ikawa ndio mwisho hivi. Wakahangaika wewe. Sasa wamekosa elimu na maendeleo ya elimu kwa sababu ya majivuno waliokuwa nayo.
Yaani kuosha choo kuna shida gani? Wengine waligoma, mtihani umeletwa, eti umeletwa ghafla. Mbona mtihani umeletwa ghafla, hatujaambiwa? Wagoma, wafukuzwa. Kwa hiyo wewe nyenyekea, utazidi kusoma. Lakini hata wacha hata kusoma katika kazi yako, umeajiriwa sehemu, ukiwa na majivuno unaambiwa fanya hivi, mimi sitaki, mbona uenda ukaikosa ile kazi. Kwa hiyo wewe nyenyekea, si udunifu. Wewe nyenyekea. Allah sema atakayenyenyekea kwa ajili ya Mungu. Mimi ni kweli nikijiangalia mimi ni mkubwa, mimi niko hivi, lakini wacha tu ninyenyekee, Allah atakunyanyua. Kwa hiyo atawadhu, kunyenyekea, jambo la tatu. Jambo la nne, istibaru. Istibaru, al-istibar ni kuwa na subra, kuwa na uvumilivu. Ukitaka kusoma elimu lazima kwanza uwe na subra. Elimu ina dharuba dharuba zake, kwa sababu ukikosa subra basi utakosa mambo mengi. Leo mtu labda ameshindwa kusoma Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukosa subra. Alijaribu mara ya kwanza kwa hizi herufi za Kiarabu ngumu zinanichenga, ulimi wangu mzito. Kwa hiyo mwalimu anamrekebisha kila mara, mimi bana siwezi, hii ni kwa wale waliojaliwa. Kwa hiyo anaacha kwa madai kwamba eti Qur'ani ni ngumu. Wajua hii kusema Qur'ani ni ngumu ni makosa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameleta kitabu kigumu, alikutafutia kile kigumu ndio akakuletea. Hii kauli inatakiwa uiondoshe. Qur'ani sio ngumu, ilaumu labda akili yako, sema akili yako ndio ngumu, lakini Qur'ani itabaki kuwa nyepesi. Mwenyezi Mungu alitafuta lugha iliyo nyepesi, akachagua lugha ya Kiarabu. Ndio maana wanazuoni wakisema sema lugha ya Kiarabu ndio lugha nyepesi, waamini watu wasiamini. Hata wewe ukiandikiwa maandishi, tuseme uwe ni Mwafrika unajua Kiswahili, uandikiwe maandishi ya Kiarabu alafu uandikiwe maandishi ya Kiswahili, utahifadhi haraka yale ya Kiarabu ikilinganishwa na yale ya Kiswahili, huenda yakakupiga chenga. Lau kama Qur'ani tuseme yaandikwa kwa Kiswahili yote, waambie wanafunzi wote wahifadhi kwa Kiswahili. Leo darasa yako ni uhifadhi kwa Kiswahili ukurasa, utachukua muda. Lakini wewe sasa unasoma Surat Al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, ushaimaliza. Hebu soma kwa Kiswahili yako utaona ndefu. Sasa Qur'ani haina ugumu wowote. Ugumu unatokamana na ndimi zetu na labda na kushika kwetu, sababu Allah katika Qur'ani anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, walaqad yassarna alqur'ana, hakika nilikwisha irahisisha Qur'ani. Yaani Qur'ani ni rahisi, isipokuwa mtu anajiwekea pazia au ukuta, ai ngumu, angalia haya maandishi, sijui inachanganywa vipi. Wewe mwenyewe ndio wajiwekea hiyo pazia. Si unaona hata kwa nini mtu anatembea juu ya kamba na anguki, na wewe ukiambiwa tembea juu ya kamba unaanguka. Kwani yule ni nani na wewe ni nani? Kwa sababu yule anayetembea juu ya kamba amejiondoshea uoga wa kuanguka, sianguki, na anapita. Sasa wewe unaumia, nitaanguka nitaanguka, unaanguka. Sasa vile unavyoamini hivyo ndivyo inavyokuwa. Hii ngumu ngumu inakuwa ngumu. Sasa yahitajika uwe na subra. Ukikosa subra, basi huna ujifundishalo. Ndio maana waambiwa istibaru. Na mambo mengi katika dini yamezungumziwa, yana changamoto yake. Zile changamoto zatakiwa zikabiliwe na subra. Ukielekeza subra yako utafanikiwa katika zile changamoto.
Sasa niambie mwanafunzi aliye leo, kuna watu wana makazi mazuri tu, lakini waulize mlifikaje fikaje huku, atakuelezea historia yake ya kusoma, ambapo chanzo ni kuwa na uvumilivu. Kama alikataa, labda angelikataa kwa kusoma ni mimi afadhali ninashindwa, siwezi, basi angelibaki yetu wa kuzunguka mitaani. Lakini alivumilia, akamaliza nasari, akavumilia, akaja primary, secondary, mpaka akaingia college huko, baadaye akapata ile kazi. Aliipataje? Kupitia subra. Kama sio subra, basi angelifika kule. Kila aliyefanikiwa katika kusoma, kila mwanachuoni mnayemuona au mtu aliyesoma, kuna changamoto alizipitia, na hizi changamoto alizikabili kuwa na subra. Aliamka usiku, kwa sababu wasema man talaba al-ula sahira al-layali, man talaba al-ula sahira al-layali, anayetaka uongozi, anayetaka umadaraka, sahira al-layali, anahitajika akeshe usiku, yani akeshe kwa kusoma. Utapata mtu anajiamsha mwenyewe, amefungua kitabu anasoma, ndio anatengeza mustakbali wake. Yaghusu albahra man talaba laali, uzama majini anayetafuta vito vya lulu na marjani, lazima azame. Yaghusu albahra man talaba laali. Kwa hiyo man talaba alula sahira layali, yaghusu albahra man talaba laali. Tanamu laila wa tatlubu alizza, unalala usiku kucha mpaka kupambauka, na huku wataka leo na kesho uwe na madaraka ya kuwala. Yaghusu albahra, kila jambo lazima ulizamie chini, ujitaabishe, uwe na ustahimilivu, baadaye utalipata. Yule mkulima lau kama angelisema mimi kulima kwangu kuna choka, napata shida, jua, basi angelivuna yale mavuno. Lakini analima, anaondosha yale mabua, anaondosha nini chini ya jua, maskini anabidiika, ndio Allah analeta ile baraka yake. Sasa hivyo hivyo, ili ufanikiwe kupata elimu lazima uwe na subra, vumilia tu. Na vipo visa vingi, kuna wale waliovumilia wakafanikiwa, kuna wale wakashindwa wakabaki hivyo. Huwa kuna challenge zile za kusoma kweli, wasoma ushiki, wasoma ushiki, wasoma. Wewe usiangalie, wewe jaribu, kwa sababu hii akili ni kama jiwe, na wakati mwingine kamba inakata jiwe, lakini kamba ukata jiwe baada ya kupita kila mara, yapita pale kila mara, baadaye unaona alama, ala jiwe, kamba inakata jiwe, baadaye una. Kwa hiyo usijijengee ukuta wa kutoendelea kwa sababu ya kukosa istibaru. Lengine, irshadul muallim, kufata mwongozo wa mwalimu. Acha swala la kujisomea. Kujisomea kutafika, lakini lazima ili upate elimu lazima upate mwalimu na kufata ule mwongozo wa mwalimu. We leo tunakubaliana kwamba kweli Google ndio mwalimu wa watu wengi, YouTube ndio mwalimu wetu, lakini tunaambiwa lazima kupatikane irshadul muallim, upate mwalimu atakaye kupatia mwongozo, kwa sababu ndani ya mitandao humo kumejazwa vitu vingi. Sasa lazima uwe na dira inayokuongoza, hili ni sawa, hili ni makosa, hili ni sawa. Sababu leo mtu akitaka jambo ana Google ashaletewa. Sasa huyu anayekuletea wajua ni nani? Ni Mshia. Leo kuna madhehebu mengi yanaleta muonekano wa Kiislamu, na kuna mustashirikuna Wale wamedai kwamba wanasoma Uislamu alafu wanatumia Uislamu kuparaganyisha, wanakupotosha mle ndani ya mtandao, anakuletea jibu ambalo silo. Sasa lazima upate irshadul muallim. We uwezi ukawa msomi eti kivyako tu kufundishwa na mwalimu, basi wewe utakuwa Nabii Isa, sababu alizaliwa na elimu. Lakini hata hivyo mitume walimu wao walikuwa ni Majibril, Jibril. Kwa lazima uwe na irshadul muallim, ufate mwongozo wa mwalimu. Sasa leo mtu akwambia mimi mwenyewe nasoma, mimi mwenyewe msomi. Sasa yeye ana vitabu anachukua akisoma, achukua asoma. Hivyo vitabu vinahitajika ushereheshewe na mwalimu. Na tunasema hivi kwa sababu tunajua, kwa sababu mwandishi si mkamilifu, huenda akakosea katika uandishi wake. Sehemu ya jim akaweka ha, sehemu ya kitone akakosa kuweka kitone. Wewe ukaja ukasoma neno kivyako bila kutaka kufata mwongozo wa mwalimu, ukaona si imeandikwa hivi, kumbe makosa hivi. Au kama jana tulivyobainisha, waweza ukapata hadithi kweli, hadithi sahihi, lakini ni ya zamani, hiyo haitumiki, ni mansukh, ni zamani kweli Mtume alisema hivyo, lakini sahihi Mtume baadaye alikuja akabadilisha. Kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man akala lahma aljazur falyatawadda, atakaye kula nyama ya ngamia akatawadhe. Kila nyama ya ngamia umetangua udhu, lakini mbona haimo katika orodha ya vitu vinavyotangua udhu? Ukiangalia hakuna, ukila nyama ya ngamia umetangua udhu, mbona haimo hiyo? Na hadithi sahihi hapo, atakaye kula nyama ya ngamia faliyatawadha, akatawadhe. Kisha baadaye Jabir anakuja anaeleza mwisho mwisho uhai wa Mtume, alieleza kila kilichopatwa na moto, kilichopikwa na moto hakitangui udhu. Ilikuwa ahadi ya mwisho aliyotuahidi Mtume kwamba kila kilichopikwa na moto hakitangui udhu. Kwa hiyo hilo swala la kula nyama ya ngamia inatangua udhu likaishi. Sasa wewe unaweza ukapata hiyo hadithi, sema hey, leo naenda kutoa darsa hii. Si unaona hapa Mtume anasema, watu wengi hawajui. Kwa hiyo Mtume jamanini amekataza Sasa wewe umeipata ni hadithi sahihi lakini haitumiki. Na mambo mengi tu, kuna ya kwanza na ya pili ndani ya Qur'ani pia kuna ayatul mansukha, aya zipo lakini hazitumiki. Wewe ukajisomea mwenyewe, kumbe mwanamke aliyefelewa na mmewe anahitajika akae eda mwaka mzima. Ipo ndani ya Qur'ani mwaka mzima, ghaira ikhraj, bila kutoka nje. Yatarabbasna bi anfusihinna. Sasa wewe ukapata ile aya, kumbe eda ya mwanamke aliyefelewa na mume wake anakaa eda mwaka mzima bila kutoka nje. Wewe unakuja unatoa darsa hivi, wakati hujui kuna aya nyingine baadaye Allah akasema sasa ni miezi minne, arbaata ashhurin wa ashra, miezi minne na siku 10. Kwa hiyo lazima upate mwongozo, na kuna aya nyingi ndani ya Qur'ani huwezi ukazitafsiri hivi, zitakubabaisha, utashindwa kufahamu mpaka utumie ule ufahamu wa wanazuoni waliotangulia, wabainishe hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hata kama wajua Kiarabu. Na ndio maana leo kuna tafsiri za Kiarabu. Kwa hiyo Mwarabu anajua Kiarabu, lakini mpaka apate tafsiri ya Kiarabu inayotafsiri Qur'ani. Sio eti ukishajua Kiarabu basi zile aya zitakubabaikia, utajua ziko wazi. Sasa hapa pana haja wewe kupata mwalimu akuongoze, vinginevyo utakosea, kama vile nimetoa Mfano, niliwahi kutoa mfano hapo. Bwana mmoja, sasa nimesema wakati mwingine katika kutype, kuandika, mwandishi anaweza akakosea, badili ya ra akaweka kha, za, badili ya kha akakosea vile vitone. Na lugha ya Kiarabu ina desturi kwamba ukiweka kasra tu au ukatoa kitone inakuwa kitu chengine, inamaanisha kitu chengine. Kwa mfano neno sikin, sikin, sikin. Sasa ukiweka sikin ni kisu, sakin ukiweka fatha ile sin ukiweka kasra inakuwa ni kisu. Ile fatha tukaeka ile sini tukaeka fatha, sakin inakuwa utulivu, utulivu. Sasa yule mwandishi labda akakosea, badili ya kuandika sakin akaandika sikin, kisu. Au alfara, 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 ile fa iwa ina kitone kimoja. Sasa labda katika kuandishi akasahau akaeka kaf vitone viwili, ambapo tuseme haya maneno mawili asakinatu walwaqara, sikinatu walfara. Kwa hiyo kuna maneno mawili sakinatu walwaqara, huyu ameandika sikinatu walfara, kisu na panya. Sakina unyenyekevu na upole. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yasema, idha ataitum salata fala tatuha wa antum tas'auna, mnapoiendea swala msiende na huku mwakimbia tu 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 tu, fa alaikum sakinatu walwaqara, njooni kwa upole na unyenyekevu. Sasa bwana mmoja alipata hiyo hadithi, ajisomea mwenyewe, akaona pale kumbe mwandishi amekosea, eti mnapoiendea swala msiende na huku mwakimbia, nendeni na kisu na panya, nendeni na kisu na panya. Kwa hiyo akarudi kijijini kwao kule, yeye ndio msomi, anambia jamanini, mbona tumeweka suna za mtume mbali? Kwa hiyo panahitajika, angalia hadithi hapa, Mtume asema tukienda katika swala twende na kisu na panya. Kwa hivyo kwa kuwa yeye alionekana msomi, ikabidi maratibu watii amri. Kwa hiyo ikifika wakati wa swala watu wanakuja na kisu na panya, yeye pia anakuja na kisu na panya. Wasubiri swala, wanaswali. Kila wakija swala, kisu na panya, mtu amejiwekea panya wake na kisu chake. Na siku moja akapita mwanachuoni pale, wakati wa swala umefika, akaingia. Sasa watu wanasubiri swala, wanamshangaa na yeye anawashangaa, kwaje huyu anakuja bila kisu na panya? Kwani huyu anakhalifu hadithi ya Mtume? Sasa na huyu anashangaa, msikiti wote kila mmoja ana panya na kisu, imamu pale pia ana panya na kisu. Baada ya swala imamu akamwona yule bwana ana panya wala kisu, akamfuata, mbona unakhalifu amri ya Mtume? Vipi amri ya Mtume? Mtume asema tukija katika swala tuje na kisu na panya, wewe hukuja nacho. Asema mbona hiyo hadithi sijawahi kuiona? Hujawahi hiyo iko katika Sahihi al-Bukhari na Muslim. Mimi mbona nimesoma hicho kitabu sijawahi. Akaenda akamtolea hicho kitabu, kilikuwa na vumbi vumbi. Haya, hichi hapa, soma mwenyewe, soma hadithi hii hapa. Shekhe akasoma, akafika pale ilipoandikwa kisu na panya, akamwambia mbona naona kama pana vumbi hapa, hebu futafuta vizuri. Kwa hiyo akafuta, ndio zile harakati. Oh, Sakina. Basi mimi nilikuwa najua ni sikina, kumbe ilikuwa ni vumbi. Vumbi limezibaziba baadhi ya harakati. Sasa yule anajisomea mwenyewe. Sasa akifuta vizuri ndio inaonekana vizuri, kumbe ni sio kisu, ni sakina. Sakina, unyenyekevu, utulivu, walwaqara na unyenyekevu. Sasa hapa ni kuonesha ya kwamba kwa nini huyu alikosea, kwa sababu ya kujisomea mwenyewe. Man qaraa wahdahu dhalla, anayejisomea mwenyewe atapotoka tu. Lazima uwe na marejeleo, upate mwalimu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akiulizwa swali kama hajui anasubiri mpaka mwalimu wake aje. Mwalimu wake ni Jibril. Kwa hiyo kila msomi ana mwalimu wake, sio eti kwa kuwa yeye ni mtume kwa hiyo anaweza akajisomea na kubuni mambo. Hata kama umepata elimu nusu, bado unahitajika kutafuta mwalimu wa kukuongoza, vinginevyo utaharibu. Na leo wengi wameharibu dini kwa sababu ya elimu yao nusu walioisoma. Ilisemwa zamani, nisfu ilmi akhtaru min aljahli, elimu nusu ni hatari kuliko ujinga. Afadhali kutosoma kuliko kusoma elimu nusu. Sababu mtu akishajua leo, mtu akishajua Kiarabu kidogo na hadithi, basi yeye ndio mufti. Na kuna wengine akiona yeye ndio hafidh, ashahifadhi Qur'ani, basi anaona yeye ndio kashamaliza, anajua sasa elimu. Fa adallu wa adallu, wanapotoa wao, wanapotoka wao na wanapoteza watu. Sababu ni nadra sana kuweza kupata mtu aliyesoma soma kidogo, ima hadithi anajua kidogo, alafu afuatwe, anaulizwa jambo kampata asema asijui, atabambanya bambanya hivyo hivyo, maadamu anajua hadithi mbili tatu, na anakuwa mshindani kabisa. Ukiangalia wale washindani sana, hasa ima katika mitandao, katika magrupu, mshindani ni yule mtu aliyesoma elimu nusu. Ndio asema hii elimu nusu ni hatari, inaweza ikamfanya mtu hata akapoteza mwelekeo. Sasa leo atakuja mtu labda kwangu aniulize jambo, namwambia katika sheria ninavyojua ni hivi na mbona basi ustadhi fulani ananiambia hivi. Sasa ukiangalia alivyoambiwa, hata katika dini hamna. Tuliambiwa. Sababu leo kuna ile tatabu rukhas, eti ustadhi bana, nataka kuoa, yule ninayetaka kumuoa ni mke mkuu, kwa hiyo mke mkuu anajiozesha mwenyewe. Nini aliambiwa bana? Kuna maustadhi walisema hivi, ukipata mwanamke ambaye tayari alishawahi kuolewa, huwa hakuna haja kutafuta sijui walii, yeye mwenyewe anajiozesha bila kujua yaliyosemwa juu ya hayo. Kwa hiyo mtu anapata kile kidogo anashikilia bila kuzama ndani kujua. Sijui niliambiwa mke kama ni mjamzito wa zinaa unaweza ukamuoa kustiri ile mimba. Tuliambiwa bana, pasina kuzama na kujua kilichosemwa. Mwanamke aliyepata ujauzito wa zinaa, je, huyu aliyemzinisha na kumtia ujauzito anaweza akamuoa ili kustiri hiyo mimba bana, asijulikane nini, tuoane haraka? Kwa hiyo pasina kuangalia. Sasa mtu anatoa fatwa. Ndio maana tulisema mambo kama yana ikhtilafu yatakiwa yabainishwe bana, hili jambo liko hivi na hivi, lakini usawa kabisa kutokamana na ushahidi wa hadithi, basi hili na hili na hili, kuliko kukimbilia moja kwa moja yafaa au haifai. Kwa hiyo nisfu ilmi, nusu ya elimu nusu, akhtaru min aljahl. Kwa hiyo lazima upate mwongozo wanazuoni. Lengine tulu zamani, uwe na muda. Kama hauna muda usomi, ukiwa na pilika pilika shughuli nyingi, lazima upate muda wa kusoma tulu zamani. Tena tulu zamani wasema uwe na muda mrefu, hakuna kusoma kwa siku moja.
Eti mimi bana mwaka mmoja nilimaliza kila kitu katika dini, nimesoma kila kitu najua. Tulu zamani, usome kwa muda mrefu. Ndio maana leo kumewekwa classes zile, mwaka mmoja unamaliza darasa hili mwaka mmoja. Sio eti tutawakusanya hapa ndani ya mwaka mmoja tutaka tuhakikishe mmesoma masomo yote ya primary ndani ya mwaka mmoja mmemaliza. Mkitoka tu hapo mwenda sekondari. Lazima tulu zamani, uwe na muda mrefu. Kwa hivyo uwe na wakati na ule muda mrefu. La mwisho wakasema albulghatu, uwe na lishe, uwe na chakula na kila kinachokuwezesha wewe kuweza kusoma, kama ni pesa ni nini. Sababu leo wengine wameshindwa kusoma sababu hawana pesa, hawana pesa. Mtu amekaa nyumbani, mbona wewe mama hana pesa, tumefukuzwa. Kwa vitu hivi pia lazima viwepo. Bulgha mara nyingi inakusudiwa lishe, mtu awe ameshiba vizuri ndio anaweza akakaa akasoma. Lakini wewe umekaa unawatolea watu darsa, wana njaa zao, kwa hiyo wanakusikiza tu, lakini mtu ana njaa. Nasema mwanafunzi aliye na njaa huwa hana lolote analolisoma, yeye anakusikiza tu. Na ndio maana wanaopangilia masomo ya shule, wale waliosomea turuku tadrisi, njia za kufundisha, huwa wanaangalia somo hili tuliwekeni wakati fulani, hili alifai wakati fulani. Kwa hivyo huwezi ukapata somo la hesabati linawekwa ule wakati wa lunch, wakati sasa watu wana akili zimechoka. Atakuwa hakupangilia. Kwa hiyo wanaangalia huu ndio wakati watoto wako watanashati, kila mmoja sasa hasinzii, yuko sawa, somo fulani tuliweke lile gumugumu tuliweke hapo. Lakini wakati ule wa lunch watoto sasa wataka kutoka wakale, wewe unafundisha somo, huwa si sana kusikizwa, hata kama atakusikiza huko akitoka, sababu akili imechoka na njaa. Kwa hiyo akasema lazima hichi, lazima pia mtu anayetaka kusoma awe ana shibe, ana pesa za kuweza kusomea, basi ataweza kupata ile taaluma. Haya ndiyo masharti ya mtu kuweza kusoma. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.